Kila kilicho chema kinatafutwa, iwe ni huduma nzuri inatafutwa, na ndio maana lazima ilindwe kwa gharama. Bwana asifiwe sana. Sio kitu chepesi cha thamani chochote kinatafutwa. Tutavuka na vyetu, tutafanyaje? Lakini pengine hata huku kudelay kwako, kutofanikiwa mapema, ni Herode yuko around. Asa hawa watoto ambao leo tumewapakata hawa, ni lazima tusimame nao kwa mambo matatu. Cha kwanza, dua. Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini cha pili, lazima tuwaweke karibu na Mungu. Alafu cha tatu, tuwaweke kwenye mafundisho. Usipomgadi mtoto kwa namna hiyo, utakuwa ukisema habari ya ibada, yeye anaondoka. Ukisema habari ya ibada, yeye ndo kwanza anajipa kazi. Ukisema habari ya ibada, ndio kwanza yeye anajipa jukumu jingine kabisa, na nyie mna amani tu. Ah, mtoto huyu mtundu, ah, huyu ameshindikana. Huyu. Sikiliza, kama ni wa thamani atawatoa machozi muda si mrefu, atawatoa machozi. Wekeza sana hapo kuliko maeneo mengine, wekeza sana. Mimi hakuna siku naweza kufumba jicho sijauvuta uzao kuleta sehemu muhimu. Kwa nini? Huwa najua wao hawajawa na stamina ulionayo wewe, na inawezekana umri ulionao wewe wanaweza wao wasifike, kwa sababu adui yuko kwa ukubwa sana kwao kuliko kwako. Na wewe vita vyote ulivyo navyo sana ni vita vya uchumi, lakini mtoto, vita ambavyo adui anavyo na yeye ni vita vya roho. Yaani wewe unawindwa, vita vyako ni uchumi. Yaani wewe uvurugwe maisha, alafu uchoke mwenyewe, uanze kupata hata za presha na moyo. Lakini mtoto uliyemzaa, adui huwa anatafuta ile roho. Ndio maana leo usipokuwa karibu sana na Mungu kwa ajili ya kumhamisha, kumpeleka hapa, kumrudisha huku, Mungu mwenyewe anamwambia sasa rudi. Aliyekuwa anamuinda muangamize ni amekwisha kufa. Anambeba mtoto kurudi naye sehemu muhimu. Anafika yale makazi yao ya kwanza, akakuta bado eneo hilo anamiliki yule kijana ambaye ni wa Herode. Akaamua kutoenda pale, ndo akaenda kwa Mnazarayo. Ni Nazareti ile ile, lakini wakaenda kuishi kwa Mnazarayo, mahali ambapo palikuwa pana utemi, ni sehemu huru, mtu akiingia pale akamatwi kama Marekani. Mitaa ambayo ilikuwa inalindwa na mfumo fulani, ni Nazareti hiyo hiyo. Akaona bora nitulie hapa, jinsi anavyogadi uzao. Na ukizingatia yule uzao ule aliupata katika mazingira fulani. Bwana asifiwe sana. Leo unaweza ukawa na maombi ya kawaida ya kuomba Mungu akubariki uchumi, abariki hivi, akupe nyumba, akupe eneo la huduma, akupe nini, lakini nakwambia hivyo vyote unaweza kupata kulinda eneo. Huduma kama hii kuichora ukailinda ikasimama, watu wanashuhudia kila leo, ukailinda miaka 10, miaka 20, unailinda hii kazi. Wakati mwingine wanainuka watu wenye nguvu hata kwenye vyombo fulani vya dola hawaitaki. Kuna wanaoinuka hawaitaki kwenye ulimwengu wa giza, hawaitaki. Kuna wanaoinuka wanakuja kama binadamu, wamevaa mwili na anakuja, unamuona ni binadamu, unamuona ni rafiki, unawekeza kwake, lakini bado na yeye anaichukia huduma. Kuilinda huduma kama hivi ikaendelea kusimama, ikadili na kesi za watu, ukakata rufaa juu ya mambo yaliyoshindikana ya watu, huduma ukaitunza mwaka mmoja, ipo, wanaenda wanarudi, wakiwa kule wanauliza kunaendeleaje, wanaambiwa huduma inaenda mbele. Sio kitu chepesi, ile ni vita kubwa sana. Ni rahisi kuweka vigenge, ni rahisi kusema tabia zilizoko pale si nzuri, lakini wacha nikuulize swali. Kuna mtu ana chake kidogo tukashindwa kukitunza. Vipi wewe hiki ambacho kina watu 300 na umekitunza na miaka inaenda na unazeekea humo humo? Si wakushukuru hata kwa experience? Wakushukuru hata kwa experience uliona, hata kwa mawazo yanayosababisha upange mifumo na kazi iende mbele.
Asiangalie kufeli kwako. Na watu wote leo chini ya jua wanaangalia kufeli kwako, na mimi nakuapia kama Mungu aishivyo, level ambayo tumemshika Mungu, hatuwezi kufeli tena kwenye kazi hii, hatuwezi kufeli tena. Atafeli mtu, lakini sio sisi. Yatafeli mawazo ya watu, lakini sio huduma, kwa sababu huduma ilishakabidhiwa mbele za Mungu. Huduma iko mikononi mwa Bwana. Huduma iko kwenye eneo halisi ambalo tayari ni la kiserikali, iko kwenye ardhi yake. Na sasa tunawaombea tu watumishi wetu ambao wako kwenye maardhi ya wengine, Mungu awape tu ardhi, wasiwe wasisafe.